Mahususi kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi, lakini pia maelekezo kutoka kamisheni yetu ya Zanzibar kwa maana ya Afande Kamishna wa Polisi Zanzibar. Tulikuwa pia tuna maelekezo kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa. Maelekezo yalikuwa ni kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Tuliyatekeleza maelekezo hayo vizuri kupitia poshe wetu kwa maana ya polisi sheria. Maelekezo yalifika kwa wananchi, wakaelewa vizuri. Nyie wote ni mashuhuda. Hakuna askari wa jeshi la polisi mkoa wa Kaskazini Pemba hata mmoja aliyemshika shati raia hata mmoja, kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Uchaguzi umeenda vizuri, viongozi waliopita wamepita kwa haki, hakukuwa na tatizo lolote. Kwa hiyo kupitia kikao hiki, kwanza nawapongeza viongozi wetu ngazi ya kitaifa, ngazi ya kanda, lakini ngazi ya mkoa wote kwa kuelewa yale ambayo tulikuwa tunaelekezana. Hiyo imepelekea hatuna mgonjwa hospitali aliyetokana na kuguswa wala aliyepoteza shati kwamba limechanika kwa sababu niliguswa na polisi. Kwa hiyo taarifa fupi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni hiyo. Jeshi lako la polisi hapa Kaskazini Pemba liko sawa, maelekezo yako ya viongozi mbalimbali wa ngazi za juu yalipokelewa vizuri na tunaendelea kuyatekeleza kuhakikisha hata baada ya uchaguzi mambo yetu yanaenda shwari. Tutumie muda mwingi kujenga uchumi, kufanya maendeleo badala ya kutumia muda mwingi kulumbana kwa mambo ambayo pengine hayana msingi. Mheshimiwa, naomba kuwakilisha.